Na tumzungumzie Debora Fernandes Mavambo kwa namna ambavyo amecheza, amekuja kubadilisha mchezo, lakini pia na bao lake lile ambalo ameweza kufunga.
Mchezaji wa kiwango ya juu sana, na kama leo palikuwa na matimu ya wa Ulaya ilikuwa inaangalia, lazima aondoke na jina Debora. Simba sasa hivi wajipange kutafuta tena kiungo wa level wa Fernandes, bonge moja ya Benfica. Tulikosa aina ya kiungo ile kwa muda mrefu. Sisi tulikuwa na kiungo anakimbia kama vile miguu imekatwa, alafu ndio tulimbebesha timu. Kiungo anakimbia hivi masala kiungo anakimbia hivi. Sasa tumeletewa mashine Fernandes.
Mmeteseka kwa muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu.
Tena Mungu apewe sifa yote. Debla.
Jezi namba 17 mgongoni.
Masala nga. Sisi tulikuwa na mtu anakimbia hivi ndio midfield tunamkubali. Leo tumeletewa Diblo yule pale. Mechi imeisha, amezunguka uwanja raundi 10 anakimbia kwa speed. Bana bango.
Watani kesho wataweza kujaza kama nyinyi, maanake nyinyi saa 8 tu mmekasirika, mmechukia, mmeshajaza uwanja.
Si tayari washagawa.
Wamegawa nini?
Washagawa tiketi. Sasa kama mgao ushatokea, kuna mgao ya umeme alafu kuna mgao wa tiketi wa timu upande ya umeme na mgao wa tiketi upande wa pili.
Kuna mgao?
Mgao tu wa umeme Tanzania tayari iko naisha. Mgao wa umeme Tanzania iko naisha, ila mgao wa tiketi ndio imebaki. Mgao pekee ambao imebaki Tanzania ni mgao wa tiketi upande wa pili.
Ndio.
Sisi tumemaliza sold out siku 3 kabla.
Ndio.
Hakuna mtu kama sisi kwa sasa.
Tuzungumzie hapa hapo kwenye kitengo cha Ahmed Ally. Maanake tunaona kazi kubwa ambayo ameifanya imesababisha uwanja kuwa full house. Lakini pia kule kwa upande wa watani zenu Young Africans pia kuna kitengo ambacho yupo Haji Manara, yupo Ally Kamwe.
Yaani ile kitengo timu kabisa. Yaani ile kitengo ni shule kabisa. Wako kama 50 wanashindana na mtu Hii vitu inahitaji kukamia.
mmoja.
Relax, weka mpango yako, alafu fuata njia yako. Ndio kitu ambacho tuko nafanya.
Ndio.
Wa viongozi wa mimi nishasikia na masikio jinsi wanawashabiki wanatamani timu yao ilikuwa na washabiki kama wa Simba. Wanatamani timu inakamata makombe, inafanya kitu gani, lakini matiketi tu wenyewe mpaka watumie nguvu. Ilifika hatua sasa mpaka wale ambao walipewa kazi wa promotion wakaona sasa mbona kazi iliwashinda, ikabidi sasa nao waanze kusimanga. Yaani promo ya kujaza uwanja hii ya Mkapa kwa upande wa timu ya wenzetu ni masimango.
Waanze.
Mpaka mpewe supu ndio mnajaa. Mtu aliyopewa kazi ya promotion sio kwamba jamani mkue mkue. Walianza kuuza tiketi tarehe 18, sisi tulianza kuuza tiketi tarehe 22. Siku 3 kabla ya tukio sisi tulimaliza kitu gani? Matiketi yote. Wenzetu siku 2 kabla ya tukio ndio wanamaliza tena baada ya masimango. Na hapo alitutangulia masiku 4 nyuma. Siku 4 nyuma. Utashindana na Simba. Hakuna timu ya kushindanisha sisi. Sisi mtu sasa hivi kushindanisha juu ya kujaza kiwanja Ahly au Liverpool.
Merci Petit.
Merci, merci.